Wakasema nataka Mercy, nikakujiangwa, nikaulizwa kama kuna simu niko nayo, nikasema eh, niko nayo. Ulitoa wapi? Nikamwambia mahali nilinunua. Akaniambia sisi hata hatuna haja na mwenye alikuuzia, wewe uko nayo ndo tuko na haja na wewe. Sasa nikamwambia juu simu iko hapa, si muende tu na simu, mimi mwachane na mimi. Akaniambia hapana, wewe ndo unajua kwenye simu imetoka. Nikamwambia naweza peleka mahali nilinunua. Akasema hapana, wewe ndo unajua simu mahali ulitoa na hatutaki kujua. Wewe ndo unafaa ugharamikie hii maneno yote. Sasa mwenye hii simu aliibiwa simu, pesa na alikuwa hadi amechapwa, hadi alikuwa hosi. Nilisomewa nikasema si kweli. So nikaambiwa utaenda remand, unapelekwa custody for 14 days then urudi. Ama utoe bond ya 500K ama cash bill ya 200. Sa obvious kama hii 50 imekosekana kwa station, hapa hakuna otherwise unaenda tu remand. Hiyo capital offense ni makosa kama murder, robbery, hadi mnakaanga tu separate, hakuna kutoka ama nini, mko mnakaa tu huko.
Mkiwa isolated.
Kihall kikubwa kabisa, mnakaa huko tu watu wa robbery pekee na murder. Sawa wengine wote watu wa stealing, assault, wanakaanga tu pamoja na uniform different na zetu. Sa hii ndio unapatanga hawa hiyo capital offense ni hizi kesi yani huwezi hata kama utafungwa ni miaka mingi, hizo ndo unapatanga hadi unafungwa kitu kama condemn, although saa hii sidhani iko.
Condemn, umesema condemn? Condemn ni nini?
Okay, si tulikuwa tunaambiwa condemn ni kufungwa, ni kama
Mambo Mercy, uko mzima?
poa sana. Eh.
Hali imekuwaje kutoka utoke prison?
Maisha haijakuwa rahisi.
Imekuwa magumu?
Eh.
Tukitaka kuchapa na wewe story hadi tufikie mahali ilifika hadi ukaweza kupatikana na simu ya kuibiwa na ukaenda ukahukumiwa na ukaishi pale hivyo gerezani. Haya, tungetaka kujua Mercy kuzaliwa kwake hadi tufikie mahali tupo. Karibu katika Dela Documentary.
Kwa majina naitwa Mercy Wambui Mwangi. Nimezaliwa Laikipia County, side ya Nyahururu. Na nilizaliwa 2001.
201. Unataka kusema uko just 24 years?
Eh.
You're so young.
Kwa masomo nilianzia nursery school, ilikuwa 204 hapo, 205. Nikasomea Mathenya Primary, kuanzia hiyo nini nursery school hadi class 8. But bado challenges zilikuwa juu hiyo time nilijoin nursery school ilikuwa 204. My dad akapassingi, so tukaachwa na mom.
Wa pole.
Yeye ndo alikuwa saa analipa hiyo school fee na bado kulikuwa na watoto wengine, mi ndo last born, kwetu tuko watoto watano.
5 na wewe ni wewe ulikuwa last born.
Eh, mi ndo nilikuwa last born. So hao wengine hata walikuwa wengine high school. So bado nalipa school fee yao, sisi hivyo.
So, ilikuwa very big challenge to your mom.
Eh, hadi tukamalizanga wote. High school nikaenda tu kwa Mathenya Secondary, form 1 hadi form 4. But saa hadi hiyo form 4 ilikuwa tu ni naenda leo, kesho siendi juu mama alianzaga tu kugonjeka gonjeka hivyo. Sometimes hadi inabidi nisiende shule nikae na yeye juu hakuna mtu wa kumwangalia. Na hiyo tu 2019 nikiwa form 4 ndo akapassingi, ilikuwa on July, akapass. So nikabakingi home pekee.
Wa, sorry.
So nilikuwa naenda shule na kuja home hivyo juu ilikuwa day school. So life ilikuwa too tough kuanzia hapo.
Like uliachwa peke yako, ulikuwa peke yako kwa boma?
Eh, juu saa sister yangu walikuwa wakubwa washaoleka. So unaona mtu haezi toka kuja kukalishe. Obvious ni umalize shule uende kwenye wako. So nikamalizanga form 4 hiyo 2019. Nikakujanga kwa sister yangu. Nikakaa hiyo 2020, akanipeleka kompyuta, nikasomea kompyuta.
Ulienda kwa sister yako wapi?
Ruiru, nilikuwa naishi side za prisons hapo. Nikakaa hiyo 2020, nikasomea kompyuta, nikaanza kutafuta job hivyo. Nikapata job tu hiyo 2020 ikiishia hapo, side za Githurai, ilikuwa cyber. But saa nilifanyanga hiyo 2020 na 2021 ikaisha.
Kiingia 2022 ndo nikapatanga boyfriend na akanioa.
Mlipatana naye huko hivyo bado kwa kazi Githurai?
Hapo tu kazini. Hata yeye alikuwa anafanya tu hapo, yani ilikuwa duka kubwa, tulikuwa wengi, kuna watu wa delivery, juu bado walikuwa wanauza hadi laptops na nini.
Alikuwa colleague.
Sasa ndo hapo tukatoana, mi nikaacha job, yeye akaendelea tu na kazi. Na saa 2022 ndo nikapatanga mtoi. Na tukakaa kaa 2022, 2023, 2024 tukaanza tu kukosana kosana kidogo, mtu akajikalisha hivyo.
Unatuambia kukosana kosana kidogo. Ni nini hasa ilifanya mwanzie kukosana?
Okay, huyo chali alikuanga na bibi na watoi wawili, but walikuwa wamekosana, walikuwa wameseparate.
Na mkioana huku unajua hivyo?
Nilikuwa najua, but sasa alikuwa ameniambia wameachana.
Ulikuwa unajua?
So kidogo kidogo mama huyo mtoi anapiga simu, sijui mtoi hafeel poa, mtoi nini. Na sasa juu alikuwa Mluhya huyo chali, na unajua venye wanapenda mambo sijui za kimila nini nini, ikasemekana lazima mtoi apelekwe kwa kina chali home. Na hivyo ndo walienda wakapatana, wakaongea, wakarudiana.
Akarudiana na first wife.
Eh,
First wife alikuwa which tribe?
alikuwa Mluhya bado.
Alikuwa Mluhya.
Sasa hivyo ndo tukaachana.
Sasa after sasa pale hivyo walienda wakapatana na first wife wake. Sasa hakurudingi kwako.
Sasa alianzanga tu madharau, hakuji, ananiambia ako busy, ako ushago bado nini. Nikimuitisha do hatumi, ananiambia akiwa ushago atatoa do wapi. Tukakaa hadi job sasa hakuji. Nikiulizia naambiwa haendi, na mimi unaona already nilikuwa nimeacha kazi. So nikiulizia naambiwa hapana, hajakuja, hajakuja. Kidogo kidogo nasikia asharudi huko kwake Juja, wanaishi huko.
Wana sasa alienda kwa ule mwanamke.
Alienda huko kwenye walikuwa wanaishi. Sasa hivyo ndo tukaachananga, mi nikaendelea kuhustle.
Sasa wewe alikuacha kwenye sasa mlikuwa mnaishi na yeye.
So unaona hiyo nyumba yenye tulikuwa tunaishi ilikuwa ni one bedroom. So hadi kulipa ikanilemea juu siyuko job, niko na mtoto nini. Ikabidi nihame tu na vitu zenye nitaweza. Nikahama, tulikuwa tunaishi nini side za Ruiru hiyo time.
Mlikuwa mnaishi oh, Ruiru.
Sasa tukahamanga, nikakuja sasa Kahawa West mimi na mtoto.
Kwa nini uliamua kukuja Kahawa West?
Nilikuwa na beshte huku. Sasa ndo akaniambianga huku nyumba ni cheap nini nini.
Akimaanisha ni cheap, alikuwa anasema ni cheap how much?
Alikuwa ananiambia unaweza pata single room na 3K, 35 hivyo.
Na Ruiru ulikuwa unalipa how much?
Ruiru hiyo yenye tulikuwa tunaishi tulikuwa tunalipa 9.
9K.
So nikaona ni idea tu nikakujanga.
Ni idea poa kwa sababu at least pale hivyo kuna tofauti ya 6K. Haya, ukahama ama?
Nilihamanga, sasa ilibidi niuze vitu zingine ndo nipate do ya kuhama na ya kurent hiyo nyumba. Nikakujanga nikakaa saa kutoka hiyo 2023 hapo, 24, 24 I mean, saa hiyo ni last year sasa. Nikakuja, nikarudigi tu hiyo Githurai mahali nilikuwa nafanya kazi, nikaongea na huyo boss na nikarudi kazi. Nikafanya hiyo last year yote. Sasa hapo December simu yangu ikaibiwa. Na juu bado tulikuwa tunafanya mambo na marketing kwa simu, huyo boss akaniambia huwezi kaa bila simu, juu hakuna kazi unaweza fanya. So ilibidi nitafute simu. Sasa nikaona instead ya kuchukua hii ya M-Kopa nilipiange daily, acha tu nibuy, nitafute ya second hand, nifanye nini, nitumiange hiyo. Sasa kulikuwa na fundi alikuwa beshte yangu. Akaniambia niko na Infinix iko hapa, nitakuuzia na 3K. Nikamwambia sina. Akaniambia hapana basi, leta 2K nikupatie simu. Sasa singekataa bado juu ilikuwa simu, ilikuwa smart kabisa.
Ilikuwa smartphone.
Nikachukua.
Anakuambia kuuzie 2K.
2K, eh.
Na wewe unajiona ilikuwa more than worthy 2K.
But sasa nilikuwa naona labda ni venye ananijua, mi hata sikushindania nikachukua simu. Nikakaa nayo siku ya kwanza, ya pili. Lakini siku ingine nikiamka hapa juu ilikuwa inawaka. Nikiangalia naona iko na moto, sasa hata sielewi kunaenda aje. Nikikaa location yenyewe inajifungua, nikizima inawasha nini nini.
Nikiwa tu kwa nyumba, sikuwa nimetoka, ilikuwa saa 2.
Sasa after how long?
After 3 days. Niliuziwa simu Wednesday, nikakaa nayo hiyo Wednesday, Thursday, Friday. Saa siku ya nne ya asubuhi saa 2 tuko tunafungua job, juu boss wetu alikuwa wa seventh day. So kazi ilikuwa inafungwa Friday jioni masaa saa ya 5 hivi. Mnarudi Sunday sasa. Mi nilishtukia tu nimekujiwa. Wenye walinikujia hata hawakuwa na uniform, so hata sikuwa naelewa kunaenda aje.
Sasa walikupata aje, umekaa aje?
Ilikuwa asubuhi masaa ya saa 2 nilikuwa nataka kufua. Nimefungua tu mlango hivyo nashtukia wameingia kwa ploti, wakasalimia watu walikuwa hapo nje, wakamwambia wanatafuta Mercy. Sasa si obvious caretaker akaonyeshana kwangu.
Na walijua aje jina yako?
Sijui ni kama waliendaga kwa huyo fundi ama saa mi si wakasema nataka Mercy. Nikakujiangwa, nikaulizwa kama kuna simu niko nayo, nikasema eh, niko nayo. Ulitoa wapi? Nikamwambia mahali nilinunua. Akaniambia sisi hata hatuna haja na mwenye alikuuzia, wewe uko nayo ndo tuko na haja na wewe. Sasa nikamwambia juu simu iko hapa, si muende tu na simu, mimi mwachane na mimi. Akaniambia hapana, wewe ndo unajua kwenye simu imetoka. Nikamwambia naweza peleka mahali nilinunua. Akasema hapana, wewe ndo unajua simu mahali ulitoa na hatutaki kujua. Wewe ndo unafaa ugharamike hii maneno yote. Sasa mwenye hii simu aliibiwa simu, pesa na alikuwa hadi amechapwa, hadi alikuwa hosi. So hadi hawa watu wao ndo walikuwa wanatafutisha hiyo simu na nini nini. Yeye
At least wajue ni nani huyu alifanya hiyo kitendo. Sasa mwenye simu alikuwa amepiwa, alikuwa shalala hospitali, ameadmitiwa hospitali.
Alikuwa ameadmitiwa hosi huko Ruiru. So mi sikuwa na otherwise, ikabidi tu niende.
Wapi?
Saa kwa police station hapo Kahawa West. Nikaambiwa nibebe mtoi twende. Tukaenda na mtoto. Tukakaa kutoka masaa ya saa 3, saa 5 nikaitwa. Nikaambiwa nikuje niongee na hao watu tuelewane. Saa venye niende nikawaambia juu mi saa sijui anything na mi simu ni venye tu naweza enda ununue kitu. Acha niwapee simu, mi hata sitataka hiyo 2K, niwapatie tu simu niende. Nikasema hapana, juu huyo ameumia unless ulipe hadi bill ya hosi.
Na sasa bili ya hosi ilikuwa how much?
Walikuwa wanasema wanataka 50K.
50K.
Na sasa hiyo 50K walikuwa wanasema ni yao wao wenyewe, na bado wao makarao walikuwa wanasema bado huwezi toka hivyo. Sasa venye nilipigia watu wetu, nasikia mtu akisema haki mimi sina do, labda kwanza nikujie mtoi, aache kukaa huko. Kwanza nichukue mtoi, tujue venye tutakusaidia.
Sasa ulipigia kina nani?
Sistangu, mmoja mwenye ako Nyeri na mwingine ako side za Nakuru. Hao tu ndo kwanza nilipigia. Sasa huyo wa Nyeri ndo akakuja akachukua mtoi tu hiyo siku na akaenda na yeye. So unaona mimi nimebaki. Saa ndo nikaambiangwa masaa ya saa 3 hivi usiku. Saa kama hujapata pesa tutakupea hadi kesho Sunday. Monday asubuhi kama hutakuwa na pesa tunaenda kotini juu hakuna otherwise. Saa Sunday jioni kufika bado pesa haijapatikana. Wakaniita wakaniambia hakuna otherwise, uchukuliwe fingerprint, upelekwe Kasarani ndo headquarter, ndio kesho upelekwe wapi? Upelekwe kotini.
Hadi kufikia hiyo saa jioni haukuwa umepata hata pesa kidogo yenye ungewaambia mimi nishapata hii iko hivi na hivi.
Mi nilikuwa nimepigia boss wangu, nikaniambia yako na 10K. Sasa niking'ang'ana kuongea na hawa wanakataa. Mara anakwambia tafuta 20K. Kukakaa kidogo kidogo wanasema 50, wanaenda tu wakiongeza wakiongeza hivyo. Hadi huyo boss wangu akakuja akaongea na wao, hawataki kusikia, wanataka do. Hiyo Sunday jioni nikachukuliwa fingerprint na nikaandikiwa robbery with violence stroke 2.
Robbery with violence.
Stroke 2. So unaona huna otherwise juu huyu mtu ameibiwa, amechapwa, so hiyo ni robbery na hiyo violence inakuja juu amechapwa. Na alikuwa ametishiwa, inaingia stroke 2 sasa.
Amechapwa.
Sasa sikuwa na otherwise, ilibidi tu ubebe kitu yenye kitu hata ya hujui venye kunaenda.
Sasa hapo hivyo umeandikiwa robbery with violence stroke 2. Sasa umeandikiwa hapo hivyo police station. Sasa na sasa kwenda pale hivyo kotini, ulikupeleka kotini sasa on Monday.
Sunday jioni nikapelekangwa Kasarani, ndo Monday sasa tutokanishe na wenye wako huko tupelekwe kotini. Sasa unaona kawaida tu ukipelekwa kotini siku ya kwanza hakuna kujitetea ama nini, ni usomewe mashtaka either ukubali ama ukatae. So venye nilipelekwa nikakataa.
Ulisomewa
Hiyo ya robbery with violence. Saa si nikasema, nilisomewa nikasema si kweli.
Ulikataa aje?
So nikaambiwa utaenda remand, unapelekwa custody for 14 days then urudi. Ama utoe bond ya 500K ama cash bail ya 200. Sa obvious kama hii 50 imekosekana kwa station, hapa hakuna otherwise unaenda tu remand. Ikabidi nipelekwe Lang'ata hiyo jioni. Nikakaa hizo 14 days, nikarudi tena, nikasomewa mashtaka, bado nakataa.
Ebu for that hiyo first day, hiyo sasa umepelekwa Lang'ata Womenprison, ilikuwaje hiyo first day yenye sasa umepelekwa ukiwa asa rimadi?
Hey. Hapo ndo unaonanga dunia imegeuka sasa.
Iligeukaje? Hebu tuelezee ilikuwaje?
Juu sasa ujue umekuja, watu wenye umepata huko hata hamjuani. Yaani unafika tu hivi kwa gate, mnaambiwa mtoe hizo nguo zote, unaambiwa usquat, ufanye nini, unapigwa search yote, unapewa uniform zingine ziko huko. Hii
Unapigwa search aje?
unaambiwangwa tu utoe nguo zote usquat mara tatu. Wajue kama kuna kitu umeficha. Kutoka hapo unapewa
Umeficha ukiwa kama una nguo?
sasa si una watu huficha nini? Unaweza ficha tu place yoyote.
Place gani hiyo?
Watu huficha. Saa unafanya nini? Unapigwa hiyo search, kama hakuna anything, unapewa hiyo uniform ya huko. Saa juu yangu ilikuwa ni capital offense. Unapewa hiyo nguo ya nini? Ya grey hivi.
Yenye inakuanga kunguru lakini iko na grey hapa hivi katikati kote.
Ni ya grey kote.
Na umesema capital offense.
Capital offense.
Kuna watu wanatazama hapa hivi wajui what is capital offense. Unaweza tuelezea what is capital offense? A capital offense ni nini?
Hiyo capital offense ni makosa kama murder, robbery, hadi mnakaanga tu separate, hakuna kutoka ama nini, mko mnakaa tu huko.
Mkiwa isolated.
Kihall kikubwa kabisa, mnakaa huko tu watu wa robbery pekee na murder. Sawa wengine wote watu wa stealing, assault, wanakaanga tu pamoja na uniform different na zetu. Sa hii ndio unapatanga hawa hiyo capital offense ni hizi kesi yani huwezi hata kama utafungwa ni miaka mingi, hizo ndo unapatanga hadi unafungwa kitu kama condemn, although saa hii sidhani iko.
Condemn, umesema condemn. Condemn ni nini?
Okay, si tulikuwa tunaambiwa condemn ni kufungwa, ni kama life tu.
Like life sentence. Ni kama utaishi huko hivyo forever hadi ile siku utakufa.
Utaishi tu huko. So venye tulifanya juu saa kama kitu kama robbery tukisomewa hiyo siku ya kwanza kwenda kotini, niliambiwa nikipatikana guilty hainanga otherwise unafungwa condemn. So nilikuwa najua tu obvious ikienda hivyo, unajua unaendaga hivyo unapata watu wamekukoroga hivyo na ikasemekana ni wewe na ni wewe na ni kitu hujui, na watu wengi wamefungwa by the way, hata si makosa yao. Unashtukia tu ni kitu imehappen uko huko.
Watu wengi huku hivyo ni innocent.
Hii sana. Wengi huko ni sana, ni innocent kabisa. So hivyo ndo niliendanga huko nikakaanga hiyo after 14 days venye nilirudingi, nikagonga rokito ya miezi 3 bila kwenda kotini.
Ati ukagongangwa nini?
Nikakaanga miezi 3 bila kwenda kotini.
Kuna kitu hapo hivyo umesema, umetaja
Tuko tunaita roketo.
roketo. Sasa hiyo roketo inamaanisha nini?
Inamaanisha unapewa distance refu bila kurudi nini kotini.
Bila kurudi kotini.
Huko unapata mtu hata amekaa 1 year hajaenda koti, amepewa koti ya next year na ako tu juu hakuna otherwise. So nikakaanga miezi 3.
How hiyo miezi 3 prison ilikuwa aje?
Wow. Ujue huko hakuna kazi unafanya na hutoki nje.
Hautoki hadi nje?
Hufanyi anything, hakuna ati simu itakukeep busy ama nini. Yaani uko tu. Huko maisha ilikuwa ngumu sana. We kazi yako ni uamke tu uoge ukae. Uamke uoge ukae hivyo tu.
Na venye we unaonekana ukiwa so innocent, msichana mpole, msichana mtulivu. Huku hivyo wasichana wanawake hawakutake advantage yako venye uko mpole.
Obvious walikuwa wana take, but si vile juu sana sana wanatakanga mambo na lesbianism.
But wewe ukiwaonyesha hutaki, hiyo maneno inaishianga hapo, hawawezi kuforce.
Au kumbe hawezi kuforce.
Hawawezi. Wewe ukikataa ni sawa. So ulikuwa unapata
Basi wewe hukupatana na wale wabaya, ulipatana na softy softy. Ama wewe ni wewe ulikuwa mkali?
Huko bado inabidi ukuwe mkali juu ukiwaonyesha bado uko mpole, watakutumia bado.
Ni venye mi naona ukiwa mpole hadi nashindwa venye uliweza kusurvive huko.
Una survive tu juu hakuna otherwise, imagine juu huwezi toka, huwezi fanya anything, inabidi tu ukae hapo na utakaa tu. So nilikaa hiyo miezi 3 nikarudi kotini, nikajaribu kujitetea, nikaambiwa hiyo cash bail imeshuka, imeenda 100K.
100K.
But bado hata iende 100 unaona hapana.
Kama ulikosa 50, 100K ndio saa utatoa wapi? Na sasa hapo hivi umesema ulikuwa unajitetea, unaweza tuelezea ulikuwa unajitetea aje?
Sasa ni unaenda tu wakati umesomewa hiyo mashtaka bado, sasa si inabidi ukatae but unainua mkono. Ukiulizwa na yuaona unataka aje, unamwambia sasa mi ulinipea cash bail, lakini sina wazazi na watu wetu hawana uwezo wa kuraise hiyo cash bail. Na nimeongea na wao wakaniambia ikiweza pungua, wanaweza jua venye wanaweza at least tafuta ama wajue venye watafanya. Sasa akaniambia ya imeshuka ikaenda 100K. Lakini sasa ikakuwa bado ni ngumu tu bado. Nikarudigi tena nikapewa miezi 4.
Miezi 4 tena.
Ingine 4 sasa. Nikakaa hiyo 4. Sasa ikiwa last month ndo nilikuwa narudi kotini. Nikaendanga, nikasomewa mashtaka tena. Nikaambiwa huyo complainant wangu alikuwanga amekuja kotini hiyo siku. Sasa after kusomewa mashtaka, akasemanga angetaka kuongea na mimi. Sasa ndo akaambiwa tupatane huko tuongee. Sasa akakujanga hapo kwa cell mahali mnaekangwa mkienda kotini. Ndo tukaongea na yeye, akaniambia yeye anataka pesa. Apatiwe pesa yake, a withdraw kesi iishe. Juu bado unaona hata yeye alikuwa anaona hata kama nita kesi obvious singefungwa juu unaona hakuna, hawana evidence ya kuwa ni mimi nilimchapa ama nini. Juu yeye mwenyewe hata alikuwa akikuja kotini aliulizangwa kama ananijua. Hiyo siku ya hearing, siku ya kwanza ya hearing. Akasema si mimi, si huyu.
Aliulizwa hapo hivyo kwa koti akakwambia si wewe.
Akaulizwa ni huyu akasemanga si huyu.
Si sasa hapo hivyo ungestahili kuwe free.
Lakini koti nayo inaendanga na inakuwa na process juu unapatanga hadi saa hiyo siku venye alisemanga anataka withdraw kesi. Unaona angesimama tu na aitoe, but aliambiwa kwanza andike barua na aongee na huyo prosecutor ndo kesi itoke.
Hapo hivyo kuna kitu umetaja ukasema the time mliongea na yeye pale hivyo kwa nini kwa cell alikwambia anataka pesa zake. Alikuwa anamaanisha pesa zake gani na gapi?
Aliniambia anataka simu yake. Na sasa ndo nikamwambia simu hata niliacha kwa station bado iko huko. Akaniambia pesa yenye ametumia kwa hosi, ametumia more than 80K. So anataka hiyo pesa yake ndo atoe hiyo kesi.
Ye mwenyewe ni kupigwa, alikuwa amepigwa aje, kudungwa, alikuwa aje?
Alikuwa amechapwa. Bado hadi hiyo siku alikujaga kwa koti bado mkono hadi ilikuwa imevunjwa bado ilikuwa imepona.
Alikuwa mwanamke ama mwanaume?
Mwanaume. Sasa ndo nikamwambiaga juu siwezi pata hiyo pesa, hata heri atoe kesi, kwanza arudishiwe simu yake, tuandikanie nimlipange hata kama ni kidogo kidogo tu nikitoka. Na yeye akaniambia yeye hataki hivyo, nimpe namba watu wetu kwanza wasikizane, kama hawatapata pesa atajua venye atafanya. Nikampea namba ya sister yangu wakapatana, wakaongea. Ndo akasemanga apewe ya 30K basi, hiyo kesi itolewe. Saa si akaambiwa andike barua kwanza ndo au na wao wajue kwenye watapata hiyo pesa. Nikakaa lakini saa venye nilirudishangwa Langata hiyo siku, nikaenda nikaomba simu kwa hao mamadams. Nikapigia huyo complainant, sasa nikamwambia hakuna otherwise, wameniambia hawezi pata hiyo pesa. Na mimi nikitoka tuandikanie tu na wewe, nitakuwa nakulipa. Akaniambia sasa kitu nitafanya nitatoa hiyo kesi. Wewe ukitaka kunilipa ni sawa, usiponilipa bado ni sawa. Akaandikaga barua the following day. Nilikuwa koti Monday. Akaendaga Tuesday akaandika hiyo barua. Na hiyo Wednesday akatumanga PO.
PO ni inaletanga yani dates zako za kurudi koti zikaribie. Juu nilikuwa nimepeangwa mwezi wa 11 ndo nilikuwa sasa nafaa kurudi kotini. Saa akituma hiyo PO inafanyanga dates zako zinasonga zinakaribia. Nikaitangwa ikiwa Thursday. Sasa ndo nikaendaga aka withdraw kesi na nikatokanga sasa.
Sasa uliitwa kotini ama tu ni letter tu ilikuja kwa prison?
Niliitangwa kuna nini wanaitanga Skype ya online. Unaitangwa online, unaongelelea online na kesi ina withdrawiwa. Sasa unakaa huko unangoja hadi siku barua itakuja, hiyo release order ndo utoke.
Sa release order ilikaa for how long?
Kesi ilitolewa Thursday, ikakujanga Friday, but ilifikanga late na watu wenye wametoka kotini hiyo siku. So ilifika masaa ya 6 nikaambiwa huwezi toka unless Monday, juu saa nayo weekend huwezi toka. Nikakaanga sasa hiyo Friday, Saturday na Sunday. Monday huwezi toka kama hakuna mtu amekukujia, juu hiyo ni capital offence, lazima pakuwe na mtu atasign. Lakini ingekuwa ni kitu kama stealing ama nini hizi zingine ordinary, unatokanga tu hadi bila kukujiwa. So nilikaanga hiyo Monday nikangoja watu wetu wakuje.
Ulikuwa umewapigia simu?
Sasa unaona wanakwambia hawana fare, ungoje watafute kwanza nini.
Kai, wanakuambia huna fare na umekaa prison.
Anasema hawana fare, acha tutafute tukuje kesho. Nikakujiangwa sasa ikiwa Tuesday.
Nani alikukujia?
Ni sistangu.
Mwenye alienda na mtoi wako?
Sasa ndo nikatokanga ikiwa on Tuesday.
Sasa after kutoka hiyo on Tuesday, life ilikuwa aje? Ndo ulitoka ukaenda wapi?
Oh, saa venye ilinikujianga hiyo siku tukaendaga kwake Nyeri, nikakaanga kitu, nikaanga almost one week hivi. Nikaona life huko imekuwa ngumu na mtoto wangu bado ako huko.
Unamaanisha nini ukisema life ikakuwa ngumu huko?
Juu bado hata yeye si eti ako stable vile. So hata yeye ni mtu wa vibarua kulima hivo. Ikabidi tu nirudi saa huku Kahawa West. Nikapigia beshte yangu, nikakujanga kwake nikakaa tu one week hivi. Saa hadi bado niko kwake hadi saa hii.
Na vitu zake, vitu zako zenye ulikuwa umeacha kwa nyumba, ulienda hadi kwa hiyo landlord?
Zangu sikupatanga. Niliendaga akaniambia sasa pesa yenye ingelipa hiyo nyumba, unaona hiyo nyumba tulikaa ikiwa imefunga miezi 4, wakidhani tu narudi narudi. So haezi nipatia vitu, ati tutakatana kwa hizo vitu, auze hizo vitu apate pesa ya hiyo nyumba yake juu ilikaa miezi 4 kama imefungwa. Saa ati after 4 months ndo aliendea barua kwa hawa wazee wa nyumba kumi, akaambiangwa atoe hizo vitu. Sasa unaona mi kuendea vitu akaniambia haezi nipatia, ati unless nimpatie hiyo pesa hiyo miezi 4 ndo anipatie vitu.
Sasa hiyo miezi 4 ilikuwa inakuja 12K.
12, nikaachana tu nazo. Naweza advise watu kama ni sana sana vitu za second hand ndo zimeharibika, juu bado ningepata huyo mtu labda hata alinyang'anywa na akauawa, ningekuwa ndani na kesi ya murder. Na ujue murder si kitu unaweza withdraw ati ataamka aseme si huyu. So bado ningekuwa ndani, singetoka. So ni vizuri hata kama unanunua kitu, hata heri ununue kwa mtu najua ni yake, ameishi nayo namjua ni yake na ni yake. So hakuna venye ati itasemekana sijui nini nini. Lakini hizi vitu za fundi si zote mbaya, lakini sana sana sahii kumekuja hata simu za lipa mdogo. Ni heri tu uchukue ulipie ikuwe yako kuliko uchukue kitu ati juu ni cheap tena ikuletee mashida mingi. Juu prison aki si place poa ya kukaa. Nilikaa hiyo miezi 9 lakini ilikuwa inakaa ni kama miaka, kama miaka aki juu before siku iishe kutoka asubuhi hadi jioni unaona hapana ni kama wiki mzima.
Ni nini ilikuwa challenging sana yenye ilikuwa challenge sana katika prison?
Sa ujue huko, okay, vitu yani huko bila do bado huwezi, hey, utasurvive lakini ni ngumu. Juu kama ni simu, obvious utataka kupigia complainant wako muongee ama hata watu wenu ujue watoto wako aje. Huko dakika moja tulikuwa tunalipanga 10 bob.
One minute.
1 minute ni 10 bob ndo uongee na simu. So unapata ndo uongee na mtu kama huyo msikizane, huyo complainant wako, utatumia hadi dakika kama 10, hiyo ni so.
Unataka kuongea na watu wenu bado ujue venye watoi wako, unataka kuwaelezea bado venye kunaenda kotini nini nini. Unashtukia hadi umetumia 300. So kama huna do, utaongea nayo iandikwe pale, uko na deni, siku ya kutoka huwezi toka bila hiyo do.
Oh, simu si ati iko na inmates. Simu unapata kutoka kwa nani?
Kwa hao mamadams.
Oh.
So inaletangwa, ulikuwa unapata inaletwa mara mbili kwa wiki. Mnaongea inarudishwa. So unapata huwezi toka bila kuclear hiyo deni. So kulikuwa na challenges mingi huko bila do. Kusurvive ilikuwa ngumu.
Hiyo tu, hakuna kitu ingine ilikuchallenge huko?
Mambo mob aki.
Ni kama gani hizo mambo ndio tunataka kusikia.
So unapata hadi kama ni tuseme obvious vitu kama sabuni, mafuta, nini hivo.
Kwani mtu hapeangwi mafuta kwa prison?
Hey, unless kukuja hawa watu ma well wishers wenye hukuja tu huko kwa kuwatembelea nini nini, wakuje na hiyo mafuta mtapewa. But unaona si hawakuji sana. So vitu kama hizo lazima ubuy.
Na tissue?
Hizo vitu zote hadi nini.
Hadi tissue hupewi huko?
Unless kukuje watu wapeane mpewe. Hivo.
Na vitu kama sanitary towels?
Ziki hizo saa tulikuwa tunapewa but bado kuna venye unaenda unaambiwa hakuna, inabidi ubuy. So life haikuwa rahisi vile.
Sahii mtoi ako how old?
Ako 2.5, anaelekea 3 years.
3 years. Kwa hivyo ulikuwa umemwacha akiwa kitu 1 point something. Ulikuwa hapo hivyo kitu 1.8, 1.9.
Eh, alikuwa anaelekea 2 years.
Wa hata your sister bado alijaribu.
Eh.
Na sahii bado ni mdogo, una survive aje kulingana na yako kwa nyumba nimeona mkiishi?
Tuna survive tu huko ndani but sasa unapata ni challenging juu huyu beshte yangu naye ako na watoto wake wawili. So unapata sometimes bado anakuambia chali yake anakuja nini, yani hakosi, yani tule tuvitu twa kukuambia nini nini. Unapata sometimes ni tumeenda kutafuta kibarua, labda yeye amepata juu, yeye anajulikana sana. So anapata vibarua za kufua, anakaa, anapikia watoi, unaona? So labda hadi mtoi wangu labda hajapewa kako tu daycare na kaendea. Yani ni tunang'ang'ana tu juu hakuna otherwise.
Na penye ulikuwa unafanya kazi hapo hivyo Githurai, ulienda hapo hivyo kujaribu kupata kama boss anaweza kurudisha?
Nilikuwa huko last week Wednesday. Akaniambia nimwachie namba, ataniambia, but bado hajapiga.
Bado hajakupigia. Na the time ulikuwa prison, mabeste wako wali come through?
Obviously mko kwa shida ndo unapatanga hakuna mabeshte.
Hakuna beste hata mmoja? Hata nani? Na ukiwa kwa prison nani alikuja kukuangalia?
We mi huko hata hakuna mtu alikujanga. Juu sasa hata mtu alikuwa anakuja ni huyo sistangu na sometimes nilikuwa namwambia tu asikuje juu unaona anatumia fare kutoka Nyeri akuje kukuona kule hata hamtaonana juu uko ndani yeye ako nje, so hamwezi, anasikia tu sauti haezi kuona, so unaona anatumia tu fare, namwambia tu usikuje, we kaa tu huko.
Ai, akikuja huku hivyo hakuna mahali mnaonana?
Hakuna, yeye anasikia tu sauti, anasikia ni wewe lakini hamwezi onana, huwezi hata jua amevaa aje ama hamwezi onana yani.
Kumbe afadhali tu mpigiane simu.
So namwambia acha tu tuongee kwa simu, wewe tu kaa huko.
Na hiyo inafanyika kwa watu wote ama tu ni kwa Capital?
Ni watu wote, huwezi ona mtu wenu. Sasa unless wakati mmeenda nini kotini, hiyo time ndo mnaweza onana sasa. Lakini huko ndani hamuwezi. So, Saa huko hakuna mtu ati naweza sema beshte alikujanga ama aje.
Na sahii mabeste wenye ulikuwa na wao wana come across kukusupport?
Saa hii unajua, okay, bado hadi nilipotezanga namba za watu wengine, juu hadi line yenye nilikuwanga nayo, nikikuja nilipatanga imefungwa juu imekaa 6 months, na haikuanga yangu, nilikuwa nimeregister na ID ya mtu. Saa unaona siwezi replace, bado naitishwa ID. So, acha tu nisiwajudge niseme nini, tuseme labda hata wanapiganga wanasikia niko mteja, ama hivyo tu.
Kuna mtu anakuwatch na amekusikia story yako kutoka mwanzo hadi saa hii. Ungetaka kusupport aje? Ama ungetaka watu wa kusupport aje at least to improve your life?
Mi ningeomba tu venye naweza pata hata kama ni kazi, at least niweze kulea mtoi. Ndo pia niweze kupata hata nyumba, nikae tu na mtoto wangu. Juu unaona next year hata anafaa kuwa shule bado.
Ndio, kako 3 years, kwa hivyo kanastahili kukua kanaingia at least nini.
Kaingie playgroup next year. So nikiweza pata tu kazi, naweza tu kuwa at least niko sawa.
Kazi kama gani?
Aha, hata kama tu ni kwa duka hivi kuuza ama hata hoteli.
Yaani hakuna kazi unachagua, ni kazi yote unaweza fanya na bado unaweza kwenda nyumbani na kumpata mtoto wako.
Saa hii hapana.
Mtu akitaka kukufikia, atakufikia aje?
Namba yangu ni 0707
0707 484 106.
484 106.
Utairudia tena?
0707
0707
484 106.
484 106. Italeta jina gani?
Itatoa James, bado nimeregister na ID ya wenyewe bado.
Kwani hujaipata wewe ID?
Mi ID yangu, okay, nilifanyanga hivi nikapeanga mtu akabaingi line. Sasa hii nikienda kubuy line inaniambianga ati nipeane hiyo namba ilikuwa hapo na sasa sijui. Nikaambiwa niende huko TRM Roysambu. Sijawahi enda bado.
Na si uende tu uanzie kutumia yako kwa sababu already uko na ID.
Eh, nitaenda.
Kwa hivyo mtu akikutumia pesa
James Kariuki.
itatoka James Kariuki.
Eh.
Hey, hey, umejaribu. At that age na umepitia hayo yote, usikufe moyo, bado endelea kupigana. Wapenzi watazamaji, kupitia hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen, hiyo namba ni ya Mercy. Please, na tunaomba support kwa Mercy, anything Mercy ata appreciate. For the moment being, unaweza msupport na anything, hata kama utambuyia just, hata kama ni unga, anything. Na pia kama Mwenyezi Mungu amekubariki, unaweza msupport at least aweze kuchukua kanyumba kake. Na kama uko maeneo ya around Kahawa West, Ruiru, Roysambu, maybe uko na vitu zenye maybe hutumiangi, maybe uko na bed, yani vitu zenye hutumiangi maybe za kupikia. Please, let's support Mercy at least anzie life yake. At least aanzie mahali. Na kama uko na tu na support, unaweza msupport at least aweze kuchukua kanyumba, at least aweze kuishi na mtoto wake. Na pia ameomba kazi. Kazi yoyote umemsikia amesema anaweza fanya kazi yoyote. Any job, please mfikie, unaweza mpigia kupitia hiyo namba iko hapo hivyo. Mercy, ijakuwa just a story, imekuwa tu mafunzo na tumesoma mambo mingi.
Yeah. Yeah.
Tumeona kununua kitu ya second hand inaweza kufanya uende uishi pale hivyo prison forever.
Ni kweli.
Afadhali kuchoose the inaitangwa the hard way kuliko the soft way. Kwa sababu kama hapa hivyo at least ungechukua ile ya kulipa mdogo mdogo, at least life yako ingekuwa challenged na life yako ingekuwa ina continue na ungekuwa somewhere saa hii.
Eh. Eh.
But hiyo cheap ilikufanya utupe just one year. But sitasema ulitupa one year, at least umesoma dunia na at least yani kuna kitu yenye ulisoma kwa life. Asanti sana, tunakushukuru na tutakuambia Mwenyezi Mungu aweze kufanya maisha yako yawe mepesi. Asanti sana.
Karibu.
Asanteni sana wapenzi watazamaji, ningewaomba muweze kulike, kucomment na kushare. Kwa nini? Ndivyo hii video iweze kufikia watu wengi, na ambapo inafikia watu wengi, Mercy ataweza kufikia destiny yake na Mwenyezi Mungu atawabariki. Asanteni sana. May I see you In our next episode.